감사합니다.
Asante.
사실상 우리는 세계복음화 할 수가 없습니다.
Kiuhalisia sisi hatuwezi kufanya uinjilishaji wa dunia.
단어는 그렇게 쓰지만 우리가 힘이 없습니다.
Ingawa tunatumia msamiati huo, lakini nguvu sisi hatuna.
초대교회가 가장 어려움을 당하고 있었습니다.
Ilikuwa ni kipindi ambacho kanisa la kwanza lilikuwa lina magumu makubwa zaidi.
국가 차원에서 이단 누명을 썼어요.
Kwa kiwango cha taifa kule waliwazushia uongo.
그럼 아무것도 할 수가 없죠.
Wakati ule hawakuweza kufanya chochote.
거기에다가 법으로 정했기 때문에 복음을 전하면 투옥시 감옥에 잡아가요.
Na kwa sababu walikuwa wametoa ile sheria na amri kisheria, walikuwa wanatupiwa magerezani.
자, 그래도 전하면 사형을 시키고.
Pamoja na hayo, ukimwelezea mtu injili unauawa.
자, 실제 그런 일이 벌어지면 어떻게 할 수 있겠습니까?
Kiuhalisia jambo hilo likitokea utafanyaje?
그리고 모든 사회와 단절시키.
Alafu walitengwa na jamii yote.
살 수 있겠어요, 여러분? 단절시키.
Kama umetengwa, jamani, ninyi mnaweza kuishi?
그런데다가 초대교회 모인 사람들이 본래 부자가 아니고 가난한 사람들이 모였다.
Na sivyo tu, watu wa kanisa la kwanza walikuwa sio matajiri, walikuwa ni masikini.
그리고 막 큰 세상적인 능력 있는 사람들이 아니었습니다.
Na hawakuwa watu ambao wana uwezo fulani wa kiulimwengu.
그래서 갈릴리 사람들아 그랬잖아요.
Ndio maana waliitwa Wagalilaya.
어떻게 세계복음화를 할 수 있겠습니까?
Wanawezaje kufanya uinjilishaji wa dunia hawa?
이때 예수님께서 세 가지를 주셨습니다.
Wakati ule Yesu anawapa vitu vitatu.
그는 꼭 명심하셔야 돼요.
Lazima mkumbuke vitu hivyo.
Our hearts.
아무것도 할 수 없는 초대교회에 세 가지를 먼저 주셨어요.
Yesu aliwapa kwanza vitu vitatu kanisa la kwanza ambalo halikuweza kufanya kitu chochote.
이걸 서론으로 여러분 빨리 캐치를 하셔야 돼요.
Lazima mkeshi mkamate kitu hicho kwa haraka kwenye utangulizi.
첫째는 뭐냐?
Cha kwanza ni nini?
복음의 능력이 뭔가를 설명해 줬어요.
Alielezea uweza wa injili ni nini.
복음 능력 설명할 때 사람들이 나를 누구라더냐 이렇게 물었잖아요.
Wakati anaelezea uweza wa injili aliuliza watu hunena mimi kuwa ni nani?
Say I am.
Wote walijibu ambavyo sio sahihi.
이게 문제지요.
Hilo ni tatizo.
복음을 정말 알면 능력 생기는데 그때 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
Nikifahamu injili, uweza mkuu unatokea wakati ule Petro anakiri, Bwana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
예수님께서 깜짝 놀랐어요.
Yesu alishangazwa sana, akambariki baraka kubwa sana.
큰 축복을 하신 겁니다. 너는 베드로라, 반석 위에 내 교회를 내가 세울 것이라.
Akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu mimi nitalijenga kanisa langu.
음부의 권세는 너를 이기지 못할 것이라.
Mamlaka ya kuzimu hayatakuweza wewe.
천국 열쇠를 주노라.
Ninakupa funguo za mbinguni.
엄청난 축복을 하셨어요.
Baraka kubwa namna hiyo anambariki.
그리고 이상한 말 한마디 하셨어요.
Alafu akaongea neno moja la ajabu.
그게 중요하지요.
Hilo ni la muhimu.
20절에 나오는데 아무에게도 말하지 마.
Mstari wa 20 anasema usimwambie mtu yeyote.
이게 중요한 얘기예요.
Haya ni maneno ya muhimu.
아니, 가서 전해라 이래. 근데 아무에게도 말하지 마.
Hapana, alipaswa kuambia waende waeleze watu, lakini anamwambia msimwelezee mtu yeyote.
여기에 예수님께서 두 번째 주시는 말씀이 있는 거예요.
Kule kuna neno la pili ambalo Yesu aliwapa.
복음 누리는 기도의 참된 힘입니다.
Elezea nguvu ya kweli ya maombi ya kufurahia Injili.
The gospel.
말하자면 순례자의 기도, 순례자의 힘입니다.
Kwa maneno mengine, maombi na nguvu ya pilgrim.
그게 지금 남아있는 거예요.
Hicho kitu kimebaki sasa hivi.
여러분 가는 게 이 힘이 있어야 될 거 아닙니까? 그게 아직 남아있어요.
Ninyi mnapokwenda sana, ninyi mnapokwenda mnapaswa kuwa na hiyo nguvu. Hicho kitu kimebaki.
중요하죠.
Ni muhimu eh?
그 남긴 것을 부활하셔서 감람산에 부르십니다.
Kile kilichobaki kuambia mara baada ya kufufuka akawaita mlima wa Mizeituni.
저는 이거 깨달으면서 기도가 뭔지 알았어요.
Mimi baada ya kugundua kitu hicho nikafahamu maombi ni nini.
사실상 이거 깨달으면서 기도 응답 왔어요.
Kiuhalisia kule mara baada ya kugundua kitu hicho majibu ya maombi yakaanza kunijia.
다락방부터 시작했어요. 5천 종족까지 계속.
Majibu yamenijia kuanzia Tarakpang mpaka makabila 5,000.
그게 뭡니까?
Hicho ni kitu gani?
하나님이 파수꾼을 세우시고 여호와의 그리스도인의 망대를 세우라는 거예요.
Mungu aliweka mlinzi na mweka Bwana kuwa ngome.
그래, 그 기도를 계속하니까 우리 망대의 첫 번째가 뭡니까? 성삼위 하나님이 나와 함께 계십니다.
Katikati ya kuomba na sisi ngome yetu ya kwanza nini? Mungu wa utatu kwa pamoja na mimi.
이 망대는 아무도 모르는 보좌의 망대가 생깁니다.
Hii ngome yote haijui ni ngoma ya kiti cha enzi cha Mungu.
이때부터 능력을 약속해요.
Kwanza wakati ule akaahidi uweza.
능력 어떻게 약속했습니까?
Aliahidije ule uweza?
땅 끝까지 이르러 증인될 것이다.
Mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
과거, 현재, 미래를 해결하는 능력을 주겠다.
Nitawapa nguvu za kutatua matatizo yaliyopita, ya sasa na yajayo.
오력을 주시겠다는 그 권능이에요.
Mamlaka na nguvu ya kukupa nguvu tano.
더더욱이나 공중권세 잡은 자 이기는 능력을 주겠다.
Zaidi ya hapo nitakupa nguvu za kumshinda yule mwenye mamlaka ya anga.
미래를 보는 능력을 주겠다.
Nitakupa nguvu na uwezo wa kuiona mbele hiyo future.
특히 뭡니까?
Sasa nini?
세 가지 뜰, 교회 살리는 능력을 주겠다.
Nitakupa nguvu za kuokoa kanisa zile kumbi tatu.
땅 살리는 능력을 주겠다.
Nitakupa nguvu na uwezo wa kuokoa ulimwengu.
이게요, 복음 누리는 순례자의 기도입니다.
Haya ni maombi ya pilgrim ya kufurahia Injili.
어떻게 할 것이냐면 좀 이따 보고요. 일단 예수님이 약속한 40일을 설명했어요.
Utafanyaje baadaye na kueleza. Kwanza tuone yale mambo Yesu aliyofanya kwa siku 40.
그래서 성삼위 하나님께서 눈에 안 보이게 지금 이 시간도 세 가지 응답하고 계십니다. 그 여정을 가라.
Ndio maana hata Mungu ambaye niko macho utatu anafanya kazi kwenye maeneo matatu, nenda kwenye hiyo safari.
절대 흔들리지 않는 발판 10개 있습니다.
Ziko sakafu 10 ambazo kamwe hazitikisiki.
그 길로 가라.
Nenda kwenye njia hiyo.
10가지 비밀이 있습니다.
Ziko siri 10, nenda kwenye njia hiyo.
그 길로 가라. 보좌의 확신 5가지 있습니다.
Zipo hakika 5 za kiti cha Mungu.
보좌의 흐름 9가지 있습니다.
Iko mikondo mitano ya kiti cha enzi cha Mungu.
중요한 거는 평생의 응답을 얻고 주는 그 여정을 가라.
Cha muhimu, nenda kwenye safari ya kupokea majibu na kuwapa watu wengine ya maisha yote.
그래서 모든 삶은 보좌의 캠프입니다. 이 여정을 가라.
Kwa maisha yote ni kempa cha Mungu, nenda kwenye safari hiyo.
기도해 보세요.
Jaribu kuomba Mungu.
이걸 예수님이 설명한 겁니다.
Yesu alielezea kitu hicho.
그리고 오늘 굉장히 중요한 이정표를 얘기했습니다.
Alafu leo alielezea ambayo mwelekeo ya muhimu sana.
여기서 여러분의 학업, 산업, 전도 모든 것이 다 나옵니다.
Hapa mambo yote yanatokea kwenye masomo, biashara, sijui kazi, vyote vinatokea hapo.
모든 문제 해결할 수 있는 갈보리산 이정표.
Anaelezea ambayo mwelekeo ya mlima Kalvari ambayo kutatua matatizo yenu yote nyie.
특별 보좌의 미션을 주는 감람산 이정표.
Sasa ambayo mwelekeo ya mlima wa Mizeituni wa kwenda kumaliza mambo ya kiti cha Mungu.
기도하면 응답받는 마가다락방의 이정표.
Ambayo mwelekeo maka ya Olofani kwa Marko ya kupata maombi, siri ya maombi.
이정표란 말은요, 절대 망대를 세우기 때문에 역사에 납니다.
Ambayo mwelekeo kwa sababu inajengwa juu ya ngome kamilifu, lazima kazi inatokea.
이걸 계속 기도하면 여러분 앞에 응답으로 나타나요.
Ukiomba kwa kitu hicho bila kukoma, majibu yanatokea mbele yenu.
더 중요한 안디옥의 이정표.
Cha muhimu zaidi ambayo mwelekeo ya Antiokia.
자, 첫 선교지 나갔습니다. 완전 성령 인도받는 아시아의 이정표.
Walikwenda kwenye eneo la misheni mara ya kwanza kupata uongozi wa Roho Mtakatifu kule Asia.
문이 막힌 듯 했어요. 마게도냐로.
Mlango zulika, wakaenda Makedonia.
마지막이 뭡니까? 로마.
Mwisho ni nini? Rumi.
이런 확실한 이정표를 줬어요.
Aliwapa ambao mwelekeo wa hakika kabisa.
이 기도의 비밀을 힘을 주신 겁니다.
Alitupa sisi nguvu ya siri ya maombi haya.
그다음에 세 번째 뭐냐?
Cha tatu ni nini?
진짜 응답이 뭔가를 알려줬어요.
Alitujulisha maombi ya kweli ni nini? Majibu ya kweli nini?
뭡니까?
Nini?
예루살렘, 유다, 사마리아 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라.
Takuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea yote, Samaria, mpaka mwisho wa nchi.
이게 진짜 응답이거든요.
Hayo ni majibu ya kweli.
권능을 받고 예루살렘, 유다, 사마리아 땅끝까지 증인이 되리라.
Mtapokea nguvu na kuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea yote, Samaria, mpaka mwisho wa nchi.
렘넌트는 그거 되도록 하는 게 공부의 기준이에요.
Remnant kufanya kitu hicho, hiyo ndio standard ya kusoma kwenu.
사업하는 분들은 그거 되도록 하는 게 사업의 기준이에요.
Mnaofanya biashara kufanya jambo hilo litokee, hicho ndicho kiwango cha biashara zenu.
저는 여기서요, 보좌의 망대, 나에게 또 보좌의 여정, 현장에 보좌의 시스템 이정표 발견했어요.
Mimi hapa niligundua ngome ya kiti cha Mungu ndani yangu, Na kiti cha enzi cha Mungu na safari na ambayo mwelekeo ya kiti cha enzi cha Mungu niligundua hapo maeneo matatu.
세 군데 했어요. 그래서 제가 이 단어를 어떻게 잡았냐?
Nimekamataje msamiati hiyo?
300%라는.
300%.
꼭 이 축복 여러분 받으시기 바랍니다. 저는 이거 깨닫고 난 뒤에 너무나 많은 은혜를 받아요.
Lazima ninyi mpate baraka hizo. Mimi mara baada ya kugundua kitu hicho nimepata neema nyingi sana, kubwa sana.
한번 늘 얘기했지만 하나만 얘기해요. 영도에 딱 간 거예요.
Ingawa leo tunaeleza, nitakueleza kitu hichi kimoja tena.
뭐 아무것도 없는데 갔으니까요.
Nilikwenda hakuna kitu chochote pale.
여기에 내가 뭘 해야 될 거냐?
Mimi hapa napaswa kufanya kitu gani?
100% 준비했어요.
Nilifanya maandalizi 100%.
그래서 막 가자마자 막 2주 동안 부흥했다니까요.
Nilipofika tu ndani ya wiki 2 uamsho ulitokea.
교회는 12평, 교회도 얼마 없어요.
Kanisa ni dogo tu, lina mita za mraba 40, eneo dogo sana.
저하고 상관없습니다.
Lakini haikunisumbua.
276군데, 약 300군데 다락방 열었어요.
Tukafungua Tarakpang 276 kama 300 hivi zikafunguliwa pale Tarakpang.
맞죠?
Nini hiyo?
현장 100%.
Shamba la Bwana 100%.
그리고 몇몇 젊은 사람들, 움직이는 사람 뽑아서요. 제자로 파송한 겁니다.
Tukachukua vijana kadhaa tukawatuma kuwa wanafunzi shamba la Bwana
성경 공부하도록.
ili wafanye kusoma Biblia.
시스템 100%.
Mfumo 100%.
저는 이제 영도 하나만 돌고.
Mimi nikawa nazunguka tu pale Yeongdo.
뭐 여러분 아시지 않습니까?
Ninyi mnajua
응답이 그냥 막 쏟아지는 거예요.
majibu yalimwagika sana.
금방 막 제자가 1,000명 일어나고요. 막 3,000명 일어나는 거예요.
Wanafunzi 1,000, 3,000 wakainuka.
그러다가 세계복음화 문이 열려요.
Katikati ya hapo mlango wa uinjilishaji wa dunia ukatokea.
꼭 가지고 가셔야 돼요.
Lazima muondoke na kitu hichi.
예수님이 이걸 먼저 얘기해요.
Yesu alieleza kitu hichi kwanza.
근데 이거 알고 나니까 아니 성경에 응답한 사람 다 그랬잖아요.
Lakini mara baada ya kitu hichi watu wote kwenye Biblia walipata majibu haya.
뭐 시간 없으니까 한 명만 예를 들자면 요셉이 이걸 가지고 간 거예요.
Kwa sababu ya muda tutamaliza mtu mmoja, Yusufu alikwenda na majibu haya.
요셉은 이미 300% 준비 딱 돼서 간 거예요.
Yusufu alikwenda tayari ameandaliwa 300% kwa majibu.
왜냐? 이거라야만 세계복음화할 수 있기 때문에.
Kwa nini? Kwa namna hiyo tunaweza kufanya uinjilishaji wa dunia, ndio maana.
이 능력으로만 여러분의 가문, 현장, 나를 살릴 수가 있대요.
Kwa uwezo huo tu mimi, shamba la Bwana na familia yangu na ukoo wangu naweza kuokoa, ndio maana.
어때? 제 설교를 듣지 마시고 여러분이 지금 눈이 어디로 가야 되느냐? 말씀 속으로 감람산은 그리스도가 하시는 그 앞으로 가야 돼요.
Kama msikiliza mahubiri yangu, ingieni kwenye neno la Mungu, yale ambayo Yesu aliongea pale mlima wa Mizeituni.
여러분이 예수 그리스도 앞에 40일을 앉았다고 생각해보세요.
Jaribu kufikiria ulikuwepo siku 40 mbele ya Yesu pale mlima wa Mizeituni.
300% 완벽한 답을 주신 거예요.
Angekupa wewe kwa ukamilifu kabisa 300% majibu yako.
이거 가지고 하면 무조건 승리합니다.
Ukiwa na kitu hicho unashinda tu bila wasiwasi.
그러니 이미 목동으로 있을 때 다윗이 이게 준비되죠.
Daudi alikuwa ameandaliwa tayari alipokuwa mchungaji wa kondoo.
이게 예수님이 위기 속에 있는 제자들에게 주신 메시지예요.
Hii ni message ambayo Yesu anawapa wanafunzi wake waliokuwa ndani ya hatari.
근데 이걸 아무도 못 깨달았어요.
Lakini hata mmoja hakugundua kitu hicho.
그래서 베드로와 많은 사도들이 들었는데 못 깨달으니까 한계가 와버린 거예요.
Ingawa alisikia kina Petro na mitume wengine wengi wakakutana na kikwazo, akatokea mtu ambaye aligundua kitu hichi.
이거 깨달은 인물이 나왔습니다. 여러분 아시다시피 바울입니다.
Kama mnavyomfahamu ni Paulo.
성경 전체 보면요, 예수님이 40일 동안 하나님 나라 설명했는데 그 단어를 쓴 사람이 없어요.
Angalia kwenye Biblia, Yesu alielezea ufalme wa Mungu juu ya siku 40, lakini aliyetumia hilo neno hakuna hata mmoja.
바울이 로마로 가기 전에 두란노에서 하나님 나라에 대하여 석 달 동안 담대히 설명했다.
Paulo kabla ya kwenda Rumi pale Tirano kwa miezi mitatu anaelezea ufalme wa Mungu juu ya ufalme wa Mungu kwa miezi mitatu kwa udari kabisa.
자, 그러면 이런 바울이 제일 중요하게 생각한 게 뭐였을까요?
Basi kwa Paulo namna hiyo, kitu gani ambacho kilikuwa cha muhimu kwake zaidi kuliko vyote?
자, 이 답을 가지고 있는 바울이 제일 중요하게 생각한 거.
Paulo ambaye alikuwa anajibu ile kitu ambacho alikiona ni cha muhimu kuliko vyote kwake.
뭐 사람마다 다를 수 있겠지만 바울이 제일 성공한 사람인데 제일 중요하게 생각한 게 있어요.
Kila mtu anaweza kadhani kwa tofauti, lakini Paulo mtu ambaye alifanikiwa zaidi, kitu cha muhimu ambacho yeye alikiwaza ni nini?
여러분 속에는 이제 일이라고 생각합니다. 어떤 일을 해야 될 거냐 생각.
Ninyi mnadhani ni kazi. Sasa kazi gani ilipaswa kufanyika?
그렇죠. 보통 그렇지 않습니다.
Si ndio watu kawaida tuko hivyo?
뭐 해야 될 거냐?
Nifanye nini?
이렇게 생각을 합니다.
Tunawaza hivyo.
바울이 제일 귀중한 게 본 게 기도의 비밀이었습니다.
Kitu ambacho Paulo alikiona kwa uthamani mkubwa kuliko vyote ni siri ya maombi.
순례자의 기도가 시작된 거예요.
Akaanza maombi ya pilgrim.
오늘 여러분 낙심하지 마시고 순례자의 기도를 시작해라.
Leo msivunjike mioyo, anzeni maombi ya pilgrim.
병든 자들 순례자의 기도를 시작해라.
Wagonjwa, anzeni maombi ya pilgrim.
낙심하지 말고 진짜 기도 시작해라.
Msivunjike mioyo kweli, anzeni maombi haya.
예수님 주신 이게 내게 응답으로 300% 올 수 있도록 기도해라.
Kila kitu ambacho Yesu amenipa mimi nikiandae kama majibu 300% ni muombe Mungu.
특히 렘넌트들은 기억해야 됩니다. 여러분 학교, 대학 졸업하기 전까지 300% 준비 안 되면 안 돼요.
Sasa Remnant, ninyi ambao mko shuleni na mpaka vyuo vikuu, msipofanya maandalizi ya 300% haitawezekana kabla mjahitimu.
세계복음화를 못해요.
Hamtaweza kufanya uinjilishaji wa dunia.
준비해야 됩니다.
Lazima mfanye maandalizi.
그러니까 바울이 제일 중요한 게 기도였습니다.
Ndio maana kitu ambacho Paulo alikiona kwa muhimu kuliko vyote ni maombi.
그냥 기도가 아니고 기도의 비밀.
Na sio tu maombi, siri ya maombi.
오늘 세 가지가 나왔어요.
Leo tunaona vitu vitatu.
4절입니다.
Mstari wa 4.
항상 너희를 위하여 기도하며.
Ninaomba kwa ajili yenu muda wote siku zote.
이 말이 뭔 말입니까?
Haya maneno maana yake ni nini?
항상 너희를 위하여 기도한다. 이 말은 24 기도를 말해요.
Kuwaombea ninyi siku zote maana yake ni masaa 24.
여러분 지금부터 시작하세요. 평안하게 삶 집중하세요.
Anzeni sasa mkiwa mmetulia kabisa, ule umakini mtatu.
유럽 가서 얘기했습니다만은 제가 이번에 뮌헨으로 갔어요.
Nilikwenda Ulaya nikawaambia nilikwenda kule Munich.
루프트한자라는 비행기를 탔는데 가면서 TV 속에 들어있는 영상을 이렇게 봤는데 명상하는 것에 대해서 봤어요.
Nilipanda ndege ya Lufthansa na ndani ile ndege niliona kwenye skrini mambo ambayo yanahusu meditation.
이렇게 명상을 이렇게 보면서 굉장히 구체적이고 이 사람들이 굉장히 도움을 받는 이런 느낌이 왔습니다.
Nikaona ile meditation nikahisi watu hawa wanapata msaada mkubwa kupitia hii meditation.
저는 그거 보면서 웃었습니다.
Lakini wakati naangalia nilicheka.
그래갖고는 안 돼요.
Kwa namna hiyo haiwezekaniki.
24 해야 됩니다.
Lazima iwe masaa 24.
24 행복하고 24 기도할 수 있어야 됩니다.
Lazima niwe na uwezo kufurahi masaa 24 na kuomba masaa 24.
그냥 아침에 눈 떠서 놓으면 평안하게 기도 누리는 겁니다.
Nikifungua tu macho asubuhi ninaomba nikiwa nimetulia kabisa.
나를 살리는 기도.
To pray.
Maombi ya kujiponya mimi mwenyewe.
내 뇌를 살리고 영을 살리고 몸을 살리는 기도.
Maombi ya kuponya ubongo wangu, roho na mwili wangu.
그러면 낮에는 뭡니까? 사람 살리는 기도.
Basi mchana ni nini? Maombi ya kuponya watu wengine.
밤에는 뭡니까?
Usiku nini?
답을 얻는 기도.
Maombi ya kupata majibu.
이게 24입니다.
Hiyo ndio masaa 24.
이래 뿌리면 저절로 3세팅이 돼요.
Nikifikia hapo automatically zile mipangilio mitatu inatokea.
여러분에게 건강이 찾아오면서요. 완전히 플랫폼, 파수망대, 안테나가 다 생겨요.
Afya itawajia wenyewe, mtakuwa platform, mtakuwa watch tower na mtakuwa antenna.
자, 이것만 하고 있었는데 3응답이 와요.
Ukifanya tu kitu hicho, majibu matatu yanakujia.
문제 속으로 가는 게 아니고 답 속으로 가요.
Sitaingia kwenye matatizo, nitaingia kwenye majibu.
실패할 사람은 갈등 속으로 가는데 응답받을 사람은 갱신 속으로 가요.
Anayefeli huingia kwenye migogoro, anayepata majibu huingia kwenye kufanywa upya.
응답 못 받는 사람은 위기 속으로 가는데 응답받을 사람은 기회 속으로 가는 겁니다.
Yule ambaye hatapata majibu huingia kwenye hatari, lakini yule ambaye atakwenda kupata majibu huingia kwenye nafasi.
항상 너희를 위해 기도하며.
Nikiwaombea ninyi siku zote.
두 번째입니다.
Kitu cha pili, Paulo aliomba maombi gani?
바울이 어떤 기도를 했느냐? 선한 것을 분별하고, 안 그러고 10절에요. 지극히 선한 것을 분별하고.
Mstari wa 10, kukitofautisha kabisa kitu ambacho ni chema.
이게 뭡니까?
Hicho ni kitu gani?
25 기도입니다.
Maombi ya masaa 25.
특별히 지극히 선한 걸 분별하고.
Aliweza kuyakubali yaliyo mema kabisa kuyaona.
여러분이 24 평안하게 누린 중에 반드시 집중하고 기도하는 시간이 있어요.
Katikati ya kufurahia masaa 24 ukiwa umetulia, lazima uwe na muda wa umakini.
The convenient 24.
Muda wa umakini.
이때 감람산에서 주신 그거 하라 이 말이에요.
Wakati ule fanya yale ambayo ulipewa mlima wa Mizeituni.
이 집중할 때 세 개 살아납니다. 여러분의 뇌가 살아나고요.
Wakati wa makini vitatu vinapona. Kitu cha kwanza, ubongo wenu unapona.
집중이 중요하거든요.
Umakini una umuhimu huo.
염려에 집중한다. 어떻게 되겠어요?
Ukiwa na umakini kwenye wasiwasi kila siku, nini kinatokea?
여러분 집중 기도할 때 영이 살아.
Mnapokuwa na maombi ya umakini, roho zenu zinapona, zinakuwa hai. Hata mwili unapona, unakuwa hai.
저는 여러분에게 확실히 말해줄 수 있어요.
Naweza kuambia kwa hakika kabisa ninyi kitu hichi.
영적으로 어려운 분들 걱정하지 말고 하나님 앞에서 집중하는 기도 시간을 가져라.
Wale ambao mna magumu kiroho, msiogope, ukiwa na umakini mbele za Mungu.
한 번은 가져야 되는데 아침이 제일 좋아요.
Unaweza kuwa na muda mara moja, lakini asubuhi ni nzuri zaidi.
필요하다면 아침 저녁으로 가요.
Kama utahitaji asubuhi na jioni fanya.
그거 하려고 하면은 24 편안한 기도의 행복을 깨달아야 돼요. 얼마나 행복한 시간입니까?
Ili ufanye kitu hicho lazima ugundue ule muda wa furaha, masaa 24 ni muda wa furaha namna gani?
지금 기도하는 시간에 보좌의 능력이 여러분에게 임하고 하나님 나라 이루어지고 있단 말이에요.
Sasa muda wa maombi ufalme wa Mungu unawajia ninyi kwenu na nguvu za kiti cha enzi cha Mungu zinawajia ninyi.
지금 예수님이 설명했어요.
Sasa hivi
하나님 나라의 일이 이루어지고 있다.
Yesu alielezea kazi na ufalme wa Mungu zinawajia ninyi.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu
너희를 위하여 이랬거든요.
alisema na kwa ajili yenu, kwa ajili yenu,
너희를 위하여 중보기도입니다.
maombi ya kuombea watu wengine.
이 중보기도는 영원한 응답과 연결이 됩니다.
Maombi ya kuombea watu wengine yameunganishwa na majibu ya milele na milele.
25 정도가 아니고 중보기도는 뭔가 하니까 저 미국에 있는 사람을 위해서 여기서 기도한다니까요.
Maombi ya kuombea watu wengine nini? Mtu wa Marekani anaweza kuomba akiwa hapa kuombea mtu wa Marekani.
미국에 있는 내가 여기서 막 기도해, 집중 기도를 해.
Binti yangu na mwanangu wako Marekani, kunaweza kuombea nikiwa hapa,
이거는 보좌의 능력인 영혼의 응답으로 나가게 돼 있어요.
na nguvu na uwezo wa kiti cha Mungu zinakuja ndani ya roho yangu wakati ule.
목사님들은 중직자와 성도님 위해서 24, 25 영혼의 중보기도를 하셔야 돼요.
Wachungaji lazima muombe masaa 24, 25 na milele kwa ajili ya viongozi wenu wa kanisa na washirika wenu.
여러분이 진짜 응답받은 사람이 있다면요, 전도자와 목회 여러분 교역자를 위해서 24, 25 영혼의 기도를 할 수 있어요.
Kama yuko mtu ambaye anahitaji kupata kweli majibu, anapaswa kuomba kwa ajili ya mwinjilisti na watendakazi masaa 24, 25 mpaka milele.
아침 기도 시간에 반드시 들어가야 돼요.
Muda wa asubuhi lazima uingie.
기도하는 시간에 반드시 들어가야
Muda wa jioni lazima uingie.
돼요. 기도하는 시간에 반드시 들어가야 돼요.
Lazima kwenye muda wa umakini wa maombi yako lazima uingie.
그게 중보기도입니다.
Hayo ni maombi ya kuombea watu wengine.
이때 보좌의 소통이 일어난단 말이에요.
Wakati ule mawasiliano na kiti cha enzi yanatokea.
자, 그러면 바울의 기도를 조금 소개해 보겠습니다.
Basi kama ni hivyo, nikuelezee maombi ya Paulo aliyoomba.
바울이 편지를 많이 썼잖아요. 성경을 많이 기록했는데 앞부분에 다 나옵니다.
Paulo aliandika barua nyingi, na kwenye maeneo ya kwanza tunaona vitu hivi, maeneo ya mwanzo.
로마서 1장 9절에는 이렇게 말했어요.
Warumi 1:9 anasema hivi:
하나님이 나의 증인이시다.
Mungu yeye ni shahidi yangu,
항상 쉬지 않고 너희를 말하며.
nikiwaombea ninyi siku zote muda wote bila kukoma.
여러분, 제 속에도요. 저는 24 기도하는 속에 항상 있는 사람이 있고요. 또 오는 사람이 있어요. 그렇죠?
Jamani, ndani yangu ninapomwombea masaa 24 yuko mtu ambaye ninamwombea na ninamkumbuka masaa 24.
고린도전서 1장 4절에 이렇게 말했어요.
Wakorintho wa kwanza 1:4 anasema hivi:
너희를 위하여 기도할 때 하나님께 항상 감사하라.
ninawapaombea ninyi muda wote, ninamshukuru Mungu.
이 바울이 이제 이 기도를 아는 사람이에요.
Paulo huyu ni mtu ambaye anajua maombi.
기도로 모든 것 찾아내야 돼요.
Lazima tafute vitu vyote ndani ya maombi.
고린도후서 1장 11절에 이런 말했어요.
Wakorintho wa kwanza 1:11 anasema hivi:
기도로 우리를 도우라.
tunasaidiane sisi kwa maombi.
기도 모르는 사람과 아무 가치 없는 말이잖아요. 기도하는 사람은 보좌의 능력 믿는 사람들은 기도로 우리를 도우라.
Ambaye hajui maombi nini, haina maana maneno haya, lakini anayejua maombi anaweza kutusaidia sisi kwa maombi.
에베소 1장 2절에는요. 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Efeso 1:2 anasema neema na amani na iwe kwenu.
오늘 1번 본문 1장 빌립보 1장 4절에 항상 너희를 위해 기도하고.
Wafilipi 1:4 kwenye andiko la leo, muda wote nikiwaombea ninyi.
이 축복 여러분 회복하셔야 됩니다.
Ninyi mnapaswa kurejesha baraka hii.
오늘 엉뚱하게도 자꾸 다른 거에 많은 관심을 보여요.
Hata leo mna shauku za hovyo kwenye maeneo mengine ya ajabu.
골로새 1장 3절 이렇게 기록되어 있어요.
Wakolosai 1:3 anasema hivi:
너희를 위해 기도할 때마다 하나님께 감사하고.
kila ninapoombea ninyi humshukuru Mungu.
데살로니가전서 1장 2절 이렇게 기록되어 있어요.
Wathesalonike wa kwanza 1:2 anasema hivi:
내가 기도할 때 너희를 항상 기억하며.
ninapowaombea ninyi huwakumbuka siku zote.
얼마나 큰 축복입니까?
Maombi ya baraka hiyo.
데살로니가 후서 1장 3절에도 너희를 위해 기도할 때 항상 감사하며.
Hata Wathesalonike wa pili 1:3 anasema ninapoombea ninyi muda wote kwa moyo nawaombea huku nikishukuru.
디모데 전서 1장 2절에도 뭐라고 했냐면요. 디모데 보고 나의 참 아들.
Timotheo wa kwanza 1:2 anasema kitu gani? Huku anamalizia Timotheo, wewe ni mwanangu kabisa.
디모데 후서 2장 1절에는 내 아들아. 그렇게.
Na Timotheo wa pili 2:1 anasema mwanangu.
오늘 여러분이 그리스도께 주신 비밀, 하나님 나라의 비밀이 바울이 깨달고 기도 가지고 세계복음화하는 거예요.
Paulo alifanya uinjilishaji wa dunia kwa kufahamu siri ya Kristo na siri ya ufalme wa Mungu.
오늘 여러분이 기도를 회복한다면 모든 것 회복할 수 있습니다.
Leo mkirejesha maombi haya mnaweza kurejesha vitu vyote.
그래서 너무 모르고 있습니다. 기도는 어마어마한 거예요.
Watu hawajui maombi. Maombi ni kitu kikubwa sana.
Tremendous.
그 능력을 누리는 게 기도요.
Jamani, maombi ni kufurahia Injili na ule uwezo wake.
우리 힘으로 세상 복음화 못합니다. 그래서 보좌의 망대 여정 이정표 누리는 것이 기도요.
Kwa nguvu zetu hatuwezi kufanya uinjilishaji wa dunia, ndio maana tunafurahia mbao za mwelekeo, kiti cha enzi na ngome kwa kiti cha enzi cha Mungu.
성령의 인도, 성령의 역사, 성령의 열매 누리는 게 기도요.
Kufurahia uongozi wa Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu, hayo ndio maombi.
이게 300%
300% hizo.
회복하셔야 돼요.
Lazima mrejeshe kitu hicho.
아무 걱정하지 마시고 지금부터 24란 말은 편안하게 기도 시작하세요.
Msiogope chochote, anzeni kuomba maombi masaa 24 mkiwa mmetulia kabisa.
그 중에 이 777은 반드시 하루에 한 번은 집중해 줘야 돼요.
Katikati ya hayo, angalau mara moja kwa siku, maombi ya 777 mweke umakini hapo.
이때 치유, 능력 다 생겨납니다.
Mnapata uponyaji na uwezo unatokea kwenu.
결론 맺자면 6절에 이렇게 기록되어 있어요.
Hitimisho tunaweza kuliona kwenye mstari wa 6.
너희 안에 착한 일을 시작하신 이가 그리스도의 예수의 날까지 이루실 줄을 확신하노라.
Nami nina ndio hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu atamaliza hata siku ya Kristo.
Christ.
뭘 확신해야 됩니까?
Tuwe na hakika na kitu gani?
하나님의 절대 주권.
Mamlaka kamili ya Mungu.
여러분을 책임지고 있 절대 주권.
Mamlaka kamili ya Mungu, yeye yuko kwa majukumu yenu, yuko responsible nanyi.
하나님의 절대 계획.
Mapenzi kamilifu ya Mungu.
이때부터 나옵니다. 하나님의 절대 언약.
Kwanza wakati wa mapenzi kamilifu ya Mungu, agano kamilifu la Mungu,
하나님의 절대 여정.
safari kamilifu ya Mungu.
이때 하나님의 절대 목표가 나와요. 거기에 망대가 서는 거예요.
Wakati ule lengo kamilifu la Mungu linatokea na ile ngome inatokea huko.
저 전도 운동이 안 되는 미국이나 유럽 같은 데서는요, 이 언약 깨달은 사람이 망대 한 군데만 세워도 계속 역사합니다.
Maeneo ambayo uinjilishaji hutokea kule Ulaya na Marekani, mtu ambaye akigundua kitu hiki na kuweka hii ngome, basi uinjilisti utatokea bila kukoma.
굳게 붙잡으세요. 여러분의 산업이 세계 복음화할 수 있도록 하나님은요 계속 역사하시면서
Kamateni vizuri, Mungu atafanya kazi kwenye kazi zenu ili uinjilishaji wa dunia uweze kutokea bila kukoma.
한 사람의 기도로.
Kwa maombi ya mtu mmoja.
지금 여러분 한 명의 기도로.
Jamani, kwa maombi ya mtu mmoja wenu,
응답 받으면 다른 사람 다 살릴 수 있어요.
mkipata majibu ninyi mnaweza kuokoa watu wengine.
한 사람의 헌신으로.
Kwa kujitoa kwa mtu mmoja.
브리스가 부부 같은 사람이요. 바울 사도가 전도할 수 있도록 평생의 책임이에요.
Watu kama kina
한 사람의 헌신.
Priscilla na kila mtu mmoja walijitoa kwa ajili ya Paulo kufanya uinjilishaji maisha yao yote.
오늘부터 가셔서 여러분들은 돈을 쓰는 가운데, 생활 가운데 미안스럽지만 헌금을 제일 중요하게 생각해요.
Leo mkienda kwenye maeneo ya kutumia pesa, mtazame sadaka kama kitu cha muhimu kuliko kingine chochote.
Offering.
뭐 그것 때문에 하는 건 아니지만 뭐 가난은 물러갈 겁니다.
Ingawa hatufanyi kwa ajili ya umasikini kuondoka, lakini umasikini utaondoka mkifanya hivyo.
여러분 헌신하는데 헌금하는데 거의 잘 모르고 그냥 해요.
Kwenye kujitoa na kutoa sadaka mnafanya tu bila kujua, si ndio?
되돌아 생각해 보시면 그냥 할 겁니다.
Kama mnaweza kwenye Biblia mtafanya tu.
내 삶 중에 가장 귀중한 것.
Kitu cha muhimu zaidi kuliko vyote kwenye maisha yangu.
기도해 보시면 나올 겁니다.
Mkiomba Mungu mtaona kitu hicho.
저는 어느 날 깨달았어요.
Mimi siku moja niligundua.
나는 헌금을 안 해야 되는 사람인 줄 알았어요.
Mimi nilijua mimi ni mtu ambaye hawezi kutoa sadaka.
그냥 너무 가난하니까.
Nilikuwa masikini sana.
또 학생인데 뭐.
Alafu nilikuwa mwanafunzi.
학생이 무슨 헌금을 합니까?
Mwanafunzi anatoa sadaka gani bwana?
그럼 나는 밖에 나가서 돈 안 쓰느냐? 쓰잖아요.
Je, nikienda nje situmii pesa? Natumia mbona?
어느 날 제가 딱 깨달아지는 거지.
Siku moja nikagundua kitu hichi.
내 같은 사람만 있으면 세계교회는 문 닫는다.
Wakiwepo watu kama mimi kwenye ulimwengu, makanisa yatafunga milango.
안 하니까.
Will close their doors.
Sababu watu hawatoi sadaka, hawafanyi watu.
나 같은 사람만 있으면 선교는 문 닫는다.
Wakiwepo watu tu kama mimi, nadhani umisheni utafungwa.
고로 나는 살아있을 이유가 없는 존재다.
Na mimi sina, ni kiumbe ambaye hana sababu ya kuishi.
헌증하더라니까요.
Nilipata mshtuko.
지금은 저는 차에도 어든지 항상 헌금 봉투 줍니다.
Mimi sasa hivi muda wote ndani ya gari yangu nimeweka bahasha ya sadaka muda wote.
하나님이 축복하시니까 브리스가 부부 한 사람으로 로마 정복을 하기 시작해요.
So Mungu alibariki watu, mtu mmoja Priscilla, na kila Rumi yote ikabarikiwa.
가능합니까? 가능합니다. 기도로. 왜? 보좌의 능력으로.
Je, inawezekana? Ndio, inawezekana kwa maombi, kwa nguvu za kiti cha Mungu, sio kwa namna nyingine.
한 사람의 기도로 전 세계 살릴 수.
Kwa maombi ya mtu mmoja ulimwengu wote unaweza kuokolewa.
오늘 이 기도 시작하세요.
Leo anzeni maombi haya.
요즘 여러분들이 많은 소리 때문에 마음이 아프고 힘든 사람도 있을 겁니다.
Ninyi siku hizi kwa sababu ya maneno mengi ya watu, huenda kuna watu wanaona magumu na mioyo yao inawauma hapa.
237 5천 종족 살릴 사람이 맞다면 우리는 갱신하면 됩니다.
Kama ni kweli sisi ni watu wa kufanya uinjilishaji wa dunia mataifa 7 na makabila 5,000, basi lazima tufanye upya, tufanye renewation.
저는 세계복음화를 위해서 철저히 갱신할 겁니다.
Mimi nitafanya renewation kwa usahihi kabisa kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia.
여러분 이 힘 얻으시고 이번 주간에 바울이 기도해서 응답받았다면 나도 받을 수 있어요.
Ninyi mpate nguvu hii. Kama Paulo alipata majibu ya maombi yake, basi hata mimi naweza kupata majibu ya maombi yangu.
As well.
그 하나님은 지금도 역사하고 계십니다.
Kwa sababu hilo jambo, yule Mungu hata sasa hivi yupo na anafanya kazi.
오늘 하루 종일 최고의 응답을 받는 여러분 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Leo siku nzima naombea kwa jina la Yesu Kristo, mwe watu mwe na baraka kuliko siku nyingine zote.
하나님께
Mungu ninakushukuru.
하나님 주시는 순례자의 기도가 회복되게 하옵소서.
Ni Mungu rejeshe maombi ya pilgrim ambayo wewe Mungu umenipa.
어려운 길 갈 수 있도록 순례자의 기도가 시작되게 하옵소서.
Ni Mungu nianza maombi ya pilgrim kwenda kwenye njia ambayo ni ngumu.
병든 자 살릴 수 있도록 순례자의 기도와 능력이 회복되게 하옵소서.
Mungu rejeshe nguvu na uwezo na maombi ya pilgrim kwa ajili ya kuokoa wenye magonjwa.
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amina.